Yes, mambo vipi mtazamaji wa Startup TV popote ulipo, ni wakati mwingine wa kurindima na voko za NBC Premier League. Tunafahamu timu zote kubwa za hapa Dar es Salaam, Simba na Yanga, zimesafiri na kuelekea kule mkoani Mbeya. Mmoja yuko Mbarali Ubaruku, lakini mmoja yuko Sokoine mkoani Mbeya. Hawa mapacha wawili watakwenda kumenyana vikali tarehe 4 na tarehe 5 ya mwezi wa 10. Mmoja ataanza leo tarehe 4 ya mwezi wa 10 2023, namzungumzia Young Africans dhidi ya Ihefu Sports Club katika dimba la Highland Estate pale Mbarali Ubaruku, na mwingine ni Simba Sports Club atapiga ama atakipiga tarehe 5 ya mwezi wa 10 siku ya kesho dhidi ya Tanzania Prisons wana jela jela. Niko hapa na mchambuzi kutoka Wasafi FM na Wasafi TV, Hatim Abdul. Nataka nizungumze naye kuhusiana na uchambuzi yakinifu wa mchezo wa Young Africans dhidi ya Ihefu. Ihefu ndio timu ilivunja unbeaten 49 za Yanga msimu uliopita. Wana Yanga, mnaikumbuka hii? Dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, Salome Shayo nyuma kamera. Huyo hapa Hatim, usituache mpaka tamati ya mazungumzo haya. Hatim Abdul, mambo vipi?
Bwana poa.
Uko poa kabisa?
Niko vizuri.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri.
Unyama ni mwingi wananchi.
Unyama mwingi. Wananchi.
Bana, tuzungumzie mpira wa miguu kwa sasa. Timu zote kubwa za Dar es Salaam, Simba na Yanga, zimesafiri, zimeelekea katika mkoa wa Mbeya. Lengo ni moja tu, kucheza michezo yao ya 4 katika ligi ya NBC. Mmoja ambaye ni Yanga atacheza leo, lakini Simba atacheza kesho. Tuanzie na mchezo wa Yanga dhidi ya Ihefu. Yanga na Ihefu anakwenda katika dimba la Highland Estate, uwanja ambao kwa kawaida tunaweza kusema una kumbukumbu mbaya kwa Yanga. Unbeaten iliharibika pale msimu uliopita chini ya kocha Nasreddine El Nabi. Hichi kwanza kinabeba nini katika akili za wanayanga ambao wameendelea kusalia ndani ya kikosi?
Nafikiri kwa namna ambavyo kikosi chao kimeanza vizuri msimu huu inawatia hamasa na chachu zaidi ya kutaka kuona hichi kisasi kinalipizwa. Yaani kwamba hakuna wakati mzuri ambao wao wanaamini kwamba wanaweza pengine kulipiza kisasi kama wakati huu ambao momentum ipo vizuri. Kwamba ili gurudumu, ili tairi tulilolitengeneza linalomkanyaga kila mtu, hebu limpitie tu na Ihefu tupunguze machungu yetu ya unbeaten. Kwa sababu mechi 49 zile watu walikuwa wanahesabu moja, maana yake unapiga 5 0 50.
Ndio. MC.
Yule kaenda kaikata. Kwa hiyo wanataka ili gurudumu ambalo limekuwa likimkanyaga kila mtu bila huruma, basi limpitie tu na Ihefu, alafu watu watakuelewa wameridhika.
Ndio.
Ni kwamba kwa sababu kuna kitu special, sio tu kwamba limempitia na Ihefu, lakini huyu alitukera mwaka jana. Unajua kuna kwamba huyu alituharibia kitu mwaka jana.
Sahihi.
Kwa hiyo mkimpitia zile nafsi kama zinasuzika zaidi. Kwa maana yake kuna utamu na ladha zaidi pengine ya kumfunga Ihefu tofauti na wapinzani wengine ambao wamekutana nao kwenye NBC. Kwa hiyo nafikiri kuna chachu fulani ambayo watu wanataka kuiona, na hata wachezaji pamoja na benchi la ufundi wanajua hicho kitu.
Msimu uliopita waliweza kupoteza kwa goli 1-0 Yanga ambayo ilisemekana ni timu bora ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa sasa tunazungumzia Yanga ina wachezaji wapya ama wachezaji wageni ndani ya kikosi. Wakina Maxi Mpia Nzengeli, wakina Zwazwa Pacome, tunazungumzia wakina Hafidhi Konkoni, wakina Skudu Makudubela na baadhi ya wachezaji akiwemo Yao Yao Tuhola. Kikosi hichi cha Yanga kimekuwa na muunganiko mzuri hususan kinapocheza katika mechi zake za ushindani. Sio kwa kufunga tu, wanacheza mpira ambao unapendeza ndani ya pitch. Na kufika pale tu katika uwanja wa Highland Estate, Gamondi Miguel akasema nimeridhika na condition ya uwanja. Hii kauli kwa mwalimu inaashiria nini hasa kuelekea mchezo huu husika?
Kama anasema kwamba ameridhika na hali ya uwanja, maanake anaamini kwamba mpango kazi aliyouandaa unakwenda kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Kwa sababu wakati mwingine kuna hoja za baadhi ya walimu kusema kwamba pitch ilichangia. Ukisikia pitch ilichangia, maanake kuna mpango kazi ambao wanahisi kwamba haukutimia kwa upande wake, na pengine pitch ilisababisha hicho kitu kisiweze kutokea. Lakini mwalimu anaposema kwamba ameridhika na hali ya uwanja, maanake anajua kile ambacho amekuwa kikionyesha pale Chamazi kwa kiasi kikubwa kinaweza kwenda kuonyeshwa tena pale Mbarali.
Ndio. Mchezo uliopita wa Yanga dhidi ya El Merreikh, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga akikata tiketi kwenda katika hatua ya makundi. Tuliona dakika 15 takatifu kutoka kwa Skudu Makudubela, namba 6 mgongoni, ambaye aliingia kwa bashasha na nakshi nakshi kubwa ndani ya kikosi hichi cha wananchi. Mwalimu anapaswa kumtumia kwa namna gani Skudu Makudubela ambaye anaonekana ana skills mguuni, lakini ana mentality ambayo ukichanganya na wakina Zwazwa Pacome na wakina Max Nzengeli ni bonge moja la mchezaji?
Nafikiri kulingana na uhalisia wa kile ambacho Yanga walikuwa wameshakipata mpaka wanakuja kuingia, Bado nafikiri kuna watu ambao wanaweza kupewa kipaumbele mbele yake, kwa sababu alikuja kukimaliza chakula, yani alikuja kula chakula kilikuwa kishakaribia kumalizwa.
Ndio.
Yaani watu walikuwa washashiba, yeye akaja kukipata kile cha mwisho mwisho. Kwa maana yake kuna watu walihangaika kukiandaa na vitu kama hivyo tangu Rwanda.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri ni vema zaidi ukaenda na watu ambao walikuwa kama vile wamekwenda na ukubwa wa yale matokeo kwanza, watu ambao walipambana na vitu kama hivyo. Of course yeye aliingia, lakini athari yake inakuwa inaonekana ndogo kwa sababu timu ilishapata inachokihitaji.
Ndio.
Ulishapata goli zako mbili Rwanda, tayari unaongoza bao moja, huna kitu cha kupoteza.
Bao moja.
Kwa hiyo hata kama kutakuwa kuna vitu ambavyo atakuwa pengine amefanya kwa ufanisi, maana anakuwa amefanya katika hali ya uhuru, kwa sababu timu haina pressure ya kupoteza chochote.
Ndio.
Kwa hiyo anaweza pengine akafanya vitu anavyojisikia kuvifanya, lakini nafikiri bado mwalimu anaweza pengine kuendelea kuwapa kipaumbele watu ambao wamekuwa kama sehemu kubwa ya kumpa matokeo na kumpa furaha yeye pamoja na wananchi ambao wameitazama timu yao.
Ndio.
Nafikiri bado kunaweza kuwa kuna kipaumbele cha watu kama kina Azizi na wengineo, pengine bado kuwa ahead ya Skudu kwa sasa hivi.
Ndio. Tukizungumzia stori kubwa kwa sasa ni stori ambayo mchezaji mdogo chipukizi wa kikosi cha Yanga ambaye ni mshambuliaji, namzungumzia Walidi Mzize ama Clement Mzize. Baada ya mchezo ule wa Al Merreikh kushinda, alionekana akienda kutetema. Hii ni staili ya top scorer wa Yanga ambaye alipita Fiston Kalala Mayele. Pressure kwa upande wa Clement Mzize ipoje? Kwa sababu wanahitaji kumuona Clement Mzize akifanya makubwa. Tumeona usajili wa Hafiz Konkoni bado haujakliki vile ambavyo inatakikana.
Nafikiri pressure ameipokea vizuri, kwa sababu anachokuwa saa nyingine anakihitaji mchezaji mwenye umri mdogo kama Mzize ni kukosea alafu akajua kwamba hapa nimekosea, kwa sababu zipo nyakati ambazo Mzize anakosea, lakini ni kama vile kuna nyakati ambazo katika mchezo huo anajirekebisha.
Ndio. Ndio.
Rejea mchezo dhidi ya El Merreikh pale Rwanda, kipindi cha pili wakati kinaanza, ubao ukiwa ni bila bila, anapenyezewa mpira akiwa amebaki na goalkeeper, akakosa ile nafasi, watu wakatoa maneno, watu wakamnyoshea vidole, lakini kile saa nyingine ndio kitu ambacho mchezaji mchanga anahitaji.
Kosa.
Lakini angalia reaction yake kwenye mechi ile ile, anakuja anafunga bao la pili na la kuhitimisha ule mchezo, bonge la goli tena katika mazingira yale yale ambayo alikosa ile nafasi ya wazi ambayo waliipata mapema kipindi cha pili.
Na ni bonge moja la goli.
Kwa hiyo nafikiri hichi ni kitu ambacho tayari sasa hivi kimeshaanza kumjenga, kwa sababu ni pressure ambayo alikubali kuipokea.
Ndio.
Kuna nyakati ambazo Mzize kwenye mechi hiyo hiyo anainamisha kichwa chini, alafu kuna wakati anainua kichwa juu na nyinyi mnapata furaha yenu.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri ndo mpira ulivyo, hakuna wakati ambao atakuwa anapatia, lakini mchezaji mdogo anapotaka kufanya vizuri, na maana pia saikolojia yake inabidi iwe vizuri, kwa maana anajua kabisa kwamba mimi bado ni mdogo najifunza, lakini kuna watu wanataka kuona kitu kutoka kwangu, nijifunze, lakini pia nijue kwamba kuna uwezekano au kuna ulazima mimi kudeliver ili watu wapate kile wanachokitaka.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kuna balance nzuri ya yeye kukosea, kama ambavyo kijana anaweza akafanya makosa hapa na pale, lakini bado akaweza kuwapa Yanga kile wanachokitaka, kwa sababu mpaka sasa hivi msimu huu ana goli 5.
Ndio.
Kwa maana yake anajustify kwamba tayari ni mtu ambaye anajifunza, lakini katika kulearn vile vile tayari anaanza kudeliver kama mshambuliaji wakati anavyotakiwa kufanya mpaka sasa hivi.
E bana, HATIM tumalizie na approach ya mwalimu wa Ihefu. Msimu uliopita ilikuwa ni wakati bora kwao kumzuia Young Africans ambaye ilikuwa ni wa moto kweli kweli. Approach ya mwalimu inapaswa kuwaje? Kwa sababu Yanga ina wachezaji ambao wana kasi, wana nguvu, wana hari ya upambanaji dakika ya kwanza hadi ya 90.
Nafikiri pengine kabla sijakuja kwenye approach, kitu ambacho nafikiri labda kinaweza kikawa ni faida kwa Ihefu, miongoni mwa timu ambayo imefanikiwa kubakisha wachezaji wake wengi kutokea msimu uliopita ni Ihefu.
Ndio.
Yaani Ihefu wamefanikiwa kuwapa kandarasi mpya wachezaji wake wengi ambao walikuwepo tangu hata ile mechi ambayo wanamfunga Yanga mwaka jana. Kwa maana yake tayari kuna faida ya kuwa na watu ambao walishiriki na kuwapa furaha watu wa Ihefu pale nyumbani kwao mwaka jana, na wapo mpaka leo, mpaka hivi tunavyozungumza kuelekea kwenye mchezo huu wapo wengi.
Tobo maji.
Kwa mwisho wa siku nafikiri hiyo kwanza ni faida ya kwanza, lakini pengine kwa upande wao nafikiri ni kujaribu kwanza kuangalia uwezekano wa kukaa nyuma ya mpira watakapokuwa wanashambuliwa. Lakini Yanga ili uweze kuwafungua ni lazima na wewe mwenyewe ujiweke kwenye hatari ya kufunguliwa vile vile. Yaani unapotaka kwenda kupeleka pressure kwenye lango la Yanga, basi na wewe mwenyewe uwe hatarini kuwekewa pressure kwenye lango lako.
Ndio.
Kwa sababu kwa watu ambao waliangalia ule mchezo dhidi ya Namungo, Namungo kuna wakati ambao kipindi cha kwanza waliweka kambi kimtindo hivi kwenye nusu ya Yanga, wakawa wanaweka kwenye pressure sana wale walinzi, ni kwa sababu viungo wa juu wa Namungo walikuwa wako juu, mshambuliaji alikuwa amewaweka tight Jobu pamoja na Baka, fullbacks za Namungo zilikuwa zimepanda zimetanua uwanja, wale walinzi wa katikati walikuwa wameipush team juu.
Yeah.
Lakini tafsiri yake ni kwamba na wewe mwenyewe inabidi uache nafasi kubwa sana nyuma yako ambayo Yanga pia wanaweza kwenda kuitumia kwenda kukudhuru, kwa sababu Yanga ukiwashambulia na watu wachache, Kiukweli wanaweza kudeal mpaka na watu wanne.
Wamesogea. Ndio. Ndio.
Yani ile rest defense, wale wanaopumzika nyuma wakati timu inashambulia, walinzi wawili wa katikati, Job pamoja na Baka, Aucho, Mudathir, kila mtu pale ukisema ushambulie na watu wanne, kila mtu akimchukua mtu kwa asilimia 90 mpaka 95, hiyo vita wao wanashinda.
Ndio. Ndio.
Kwa maana ili uweze kupeleka pressure na mashambulizi ya kulazimisha, ni lazima timu yote uitoe, ili walau kuwe kuna zile movement na nini, mujaribu sasa kuwaweka katika ile pressure ambayo ni kubwa tofauti na kupeleka watu wachache. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba ili ufanye hivyo lazima na wewe mwenyewe uwe kwenye hatari ya kufanyiwa jambo. Kwa hiyo kama Kamario unaweza kuicheza, basi kila laheri.
Mchezo unaona ukiisha ngapi ngapi?
Nafikiri Young Africans atapata matokeo.
Young Africans atapata matokeo.
Pengine 2-1 au 2-0.
Nikushukuru sana Hatim.
Tuko pamoja.
Bana mtazamaji wa Startup TV, huyo ni Hatim Abdul kutoka Wasafi FM na Wasafi TV. Amezungumza mengi kuhusiana na mchezo wa Mbogo Maji wakiwakaribisha Young Africans katika dimba la Highland Estate pale Ubaruku Mbarali mkoani Mbeya. Hii ni Startup TV, endelea kuwa nasi. Naitwa Dos Santos Samis Junior, Salome Shayo nyuma kamera. Bye bye.